Wote tuzungumze, na hatuzuiwi kuzungumza mambo yaliyo na maslahi ya nani? Ya watu. Sisi mtaji wetu watu. Ukitunyang'anya watu unatunyang'anya mtaji. Na wafanyabiashara wanajua ukipoteza mtaji umepoteza biashara, au sio? Sisi biashara yetu ni kushika dola, na dola hatuishiki kwa bunduki, tunaishika kwa kura, na kura zinapigwa na wana CCM na wasio wana CCM. Kwa hiyo tunataka chama ambacho kinashughulika na matatizo ya watu. Tunataka chama kinachoshughulika na mambo ya watu. Tunataka chama kinazungumza wavuvi wana matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wakulima ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya machinga ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wavuvi ni matatizo gani, na tuiambie serikali iondoe matatizo yanayohusiana na makundi hayo. Na tunaanza kuanzia sasa katika mikoa inayolima pamba. Tunajua tatizo letu la uzalishaji mdogo linatokana na tabia mbaya ya nchi kwa sasa. Mvua hazina uhakika. Tunataka kuanzisha vituo vya matrekta ili mkulima hao anaweza kulipa sehemu ndogo ya malipo na nusu yake mkopo, alime kabla mvua zijafanya nini, hazinyanyesha, alafu apande wakati mvua zinaanza. Na matrekta yameanza kuja. Tumeanzia Simiyu, tutakwenda Mwanza, tutakwenda mikoa yote inayolima nini, pamba. Tunarudisha utaratibu uliokuwepo, kwa sababu wakati wa Victoria Federation eneo hili lilikuwa na matrekta yalikuwa yanalima hapa hapo yanaenda Karatu. Ni uongo? Sasa tunataka watu wa huku waanze kulima kwa matrekta. Jembe la mkono liwe la kupalilia, sio la kulimia. Tunashughulika na matatizo ya watu. Tunashughulika na matatizo ya watu kwa sababu ajenda yetu kuu ni maisha bora kwa watu. Tunajenga shule kwa sababu tunajua elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini matatizo yanazaliwa na maendeleo. Sasa hivi tumefundisha sana watu. Tulipojitawala tulikuwa watoto wetu walikuwa wanasoma darasa la kwanza mpaka la nne. Walituachia wakoloni watu 400,000 tu shuleni. Leo tuna mamilioni ya watoto wanasoma. Wanasoma shule za msingi, wanasoma sekondari, wanasoma vyuo vikuu, lakini tunapata changamoto ya ajira kwa vijana. Na tunayo, imezaliwa kwa sababu ya maendeleo ya elimu. Kabla ya hapo haikuwepo. Lakini hatuwezi kuogopa changamoto. Kazi yetu ni kutafuta jibu la changamoto. Kwa hiyo tunasema hiyo ndio kazi. Sasa baada ya maelezo haya ya utangulizi, nataka niwaambie mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 na 19 ulikuwa na ajenda ngapi? Kubwa. Ajenda ya kwanza ilikuwa kuchagua makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Na kazi hiyo ilifanyika kwa mafanikio, na mimi ndio nilichaguliwa kuwa makamu wa mwenyekiti. Busega hapo vipi? Hapo sawa. Na mimi nataka kuahidi wana CCM na wapenzi wa CCM, tutasimamia chama chetu kiwe chama cha haki. Tunataka chama chetu kilinde haki za watu. Chama chetu hakitavumilia dhuluma, kwa sababu tumeandika na kuapa katika katiba kwamba tutaondoa nini? Dhuluma. Chama chetu hakitaki vitisho. Chama chetu kinataka watu waseme mawazo yao wazi wazi katika vikao vya chama chao. CCM, CCM.
Sasa ndugu zangu wa Bariadi, hiyo ndio ilikuwa ajenda yetu ya kwanza.
Sahihi.
Ajenda ya pili kubwa, tulitazama utekelezaji wa ilani ya na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge wa Busega, wote wametuambia ilani imetekelezwa kwa kiwango kikubwa hata wapi? Hapa Busega. Tumejenga madarasa. Zamani mlikuwa mnachangishwa, au uongo?
Sahihi. Kweli.
Serikali ya Samia Suluhu Hassan inajenga madaraja mazuri, madarasa. Na siku hizi vijana wakioa wanaenda kupiga picha kwenye madarasa ya Samia. Uongo kweli?
Shule ya wasichana ya mkoa inafanya kazi
Na hayo yamejengwa nchi nzima.
Sahihi.
Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kujenga msingi wa elimu, kwa sababu lazima watoto wetu wasome katika mazingira mazuri.
Sahihi.
Na Samia anaongoza katika hilo. Juzi mmemsikia anatangaza muundo mpya wa nini?
Ndio. Sera ya elimu.
Wa elimu. Tunataka vijana wetu wakisoma, akitoka shule awe ana kazi, anajua cha kufanya. Ndio. Hapana kutoka hapa anatembea na bahasha ya kaki anatafuta kazi. Tutamfundisha kujua cha kufanya. Kama ni kuvua avue kisasa, kama ni kulima alime kisasa, kama ni ufugaji afuge kisasa. Kila kitu kisasa kilichotokana na atakayotokanayo shule, asiwe mzigo kwa wazazi wake.
Na VETA tumejengewa VETA
Hapo.
Bariadi.
Na VETA tayari imeanza kujengwa Bariadi, ambako vijana waliosoma na watakaokuja wote wanaweza kupata elimu ya ufundi wake kwenye kituo kile, wakatoka na ujuzi, ili tuwe na nchi ya watu wanafanya kazi zaidi na hawana muda wa kulalamika. Hiyo ndio tuliyofanya. Tuliangalia utekelezaji wa ilani katika elimu, katika afya, katika maji. Na mkuu hapa amesema tunatoa maji Ziwa Victoria, tunasambaza Busega watu, tunapeleka Bariadi mpaka Maswa.
Kabisa. Bilioni 440.
Bilioni 400 na ngapi? Samia anatekeleza kazi ya CCM ambayo shabaha yake ni kuleta maisha bora kwa nani? Kwa Watanzania.
Ndio.
Tunaendelea, lakini yalikuwepo mambo. Tulimpoteza Rais Magufuli mwaka 2021.
Sahihi.
Tukawa na wasiwasi. Ni kawaida kuwa na wasiwasi.
Sahihi.
Hata familia inayofiwa na baba huwa ina nini?
Na wasiwasi.
Ni kawaida tu. Hey, wewe ufiwe na baba usiwe na wasiwasi, labda wewe nawe ni tatizo.
Kabisa.
Lakini kwa nafasi ya urais unaendeshwa kwa katiba, na katiba ikatuambia akifa rais, rais anakuwa nani? Makamu, anaapishwa kuwa rais. Miaka 4 iliyopita Rais Samia aliapishwa na akatuambia kazi ifanye nini? Kazi ifanye nini? Iendelee. Aliachiwa kujenga bwawa la Nyerere la umeme ambao unafika mpaka hapa Bariadi, hapa
Sahihi. Busega.
Busega.
Busega. Amejenga. Hivi ninavyoongea mashine ya mwisho inafungwa kati ya mashine 9.
Sahihi.
Na umeme wa lile bwawa ndio unaoanza kuenea, ndio maana na mgao umefanya nini?
Umeisha.
Maisha.
Umeisha. Nani kama Samia? Kazi inaendelea iendelee?
Chenchi na
Amepewa kazi ya kujenga reli kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Wakati ndugu yetu Magufuli anaondoka, alianza kufanya kazi Morogoro, kilomita 300 kutoka Dar es Salaam.
Sahihi.
Mama Samia ameitoa Morogoro mpaka Makutupora, kilomita 720 kutoka Dar es Salaam. Na leo watu wanapeta tu na treni ya kutoka Dodoma kwenda wapi?
Dar es Salaam. Na juzi mimi nimetoka Dodoma, nimesafiri na Rais Samia kwenye train ile ile. Mambo yanakuwa namna gani? Mambo yanawakilishwa na kidole kimoja, kidole gumba namna hii, fanya namna hii.
Kidole gumba.
Hiyo reli inafika, imeanzia kule na imeanzia Mwanza
Ndio.
Mpaka Malampaka
mpaka Isaka, na kuna mkandarasi anaitoa Isaka anaipeleka Tabora. Kwa miaka miwili ya kwanza baada ya uchaguzi wa Oktoba, hiyo reli inaweza ikafika Mwanza toka Dar es Salaam, kwa sababu tulikuwa tumeunganisha Tabora na mnini na Mwanza na Makutupora,
Ndio.
na hiyo inawezekana. Na kuna mkandarasi anajenga kilomita zaidi ya 400 kutoka Tabora kwenda Kigoma, na tunaunganisha hiyo reli na Burundi ili kupata mizigo ya DRC. Hapo vipi? Wafanyabiashara mnasemaje?
Na Simiyu imefika Malampaka.
Na Simiyu yenyewe itakuwa iko Malampaka. Kwa hiyo nataka kuambia kazi hiyo ndio tulionyeshwa kwenye mkutano mkuu.
Sahihi. Kigongo Busisi.
Tulikuwa na daraja la Kigongo Busisi linaitwa barabara, daraja la nini? Ndiyo, walisema sasa alijengwa. Miezi miwili ijayo malori yatakuwa yanapita juu ya daraja. Nani kama Samia? Kazi inaendelea au haiendelei?
Kuna ndege.
Kwa hiyo nataka niwaambie, baada ya kuona mafanikio hayo makubwa yanafanyika, mkutano mkuu wa chama chetu ukasema linalowezekana leo lisingoje. Kwa hiyo mkutano ule ukapitisha azimio kwamba Rais Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kumpitisha kwa kura za kishindo, tulimpitisha kwa ushauri wa kamati kuu ndugu yetu Emmanuel Nchimbi awe mgombea mwenza wakati wa uchaguzi utakapofika. Kwa hiyo tumemaliza sisi kazi, tunawangoja wale watani zetu wa jadi. Na mimi nawaambia kwa hali ilivyo na kwa ugomvi ulioko kwenye chama chao, Ikulu wataiona kwenye runinga. Tunawakaribisha waje kwa udiwani, tunaukaribisha waje kwa wabunge, na sisi tunawaambia utaratibu wetu tumeutangaza. Walikuwa wanagombea kwenye vitongoji, wakakosa watu ndani ya kitongoji, wakakosa watu kwenye kijiji, wakakosa. Sasa wanakosa watu wa kuweka hapo, sasa tumeibiwa. Umeibiwa na nani na hamkuweka mtu? Ukizoea kunungunika, manunguniko yanakuwa tabia yako. Hata kama una sababu unanungunika tu. Lakini tumebadili katiba ya CCM. Tumebadili katiba ya CCM, tumeweka utaratibu wa namna ya kupata wagombea wa udiwani na wagombea wa nini? Wa ubunge. Tunasema nini? Tunasema wanagombea watu wengi kwa sababu ni wana CCM na wana haki. Lakini tunatafuta mtu mmoja kupeperusha bendera ya nini? Katika kila jimbo. Tunataka mtu mmoja tu kupeperusha bendera katika kila kata. Sasa huwezi kupeperusha na watu 100, watajitokeza. Na tunataka nyinyi wananchi kupitia vikao Mtuambie sifa moja tunayotaka, nani anakubalika kwenye kata gani na nani anakubalika katika jimbo gani, anakubalika na wananchi watakaopiga kura. Na ile namwambia mdogo wangu hapa, mwenyekiti wa mkoa, kwamba wala hakuna kusema huyo ni mwenzetu, wote ni wenzetu. Tena wenzetu ni wale wanaokubaliwa na wananchi, hao ndio wenzetu. Mwenzetu ambaye hakubaliki, tutabaki naye, tunamuombea kwa Mungu siku moja akubaliki. Kwa hiyo tutaleta majina mangapi? Na wapiga kura wale wa maoni tumewaongeza.
Ndio.
Aonge
Walikuwa 600, 800.
10,000.
Watu wanaulizana, huu ukiwa na 100,000 moja, je, wanatosha? Mbunge wa Busega, wako watu wangapi watapiga kura sasa? Kabwa
12,032.
kutoka 600,000 mpaka 12,000. Sasa uhesabu 100,000 moja, kama hutafariki dunia kabla hujawapa. Tumeweka mabalozi wote wa nyumba kumi kwa wapiga kura. Mabalozi wa nyumba kumi mko hapa? Hebu nyoosha mikono. Unaona hao ni mabalozi wa nyumba kumi, na wale watu wao wako wanne kwenye kamati ya kila ubalozi, na wao watapiga kura. Na wale wa wazazi wakina mama walio kwenye matawi, kamati za utekelezaji, nao watapiga kura. Wazazi, kina mama na vijana. Wengine sasa na haha, hivi vijana ni wapi? Utawatafuta, utakutana wenyewe hawajakumbuka kama walichaguliwa. Tumefanya jambo hili si kwa makusudi, tunataka kupanua wigo ili jamii tupe watu wanaoweza kuchagulika, ili tujiandae kupambana na wanaotaka kupambana na sisi. Mwisho nataka niwaambie wananchi wa Busega, mpaka hivi ninavyosimama hapa Lamadi, hapajachaguliwa, hapajapatikana chama mbadala, hakuna. Hawa mbadala waliokuwa wanatukanana pale Dar es Salaam, alafu wamegawana fito. Mtu mmoja amekimbia na fito zake, mwingine amebaki na zake. Pale hakuna Chadema, kuna nusu Chadema, nusu imekimbia, nusu imebaki. Sasa sisi chama kikubwa kuliko vyote Afrika tunaweza kushindana na nusu Chadema. Tunawaambia na waje basi, na sisi tuko tayari, na ushindi ni lazima.
Tukutane nao.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa niwaulize, wangapi wanaunga mkono maazimio ya mkutano mkuu maalum? Wangapi wananituma nikampe salamu Daktari Samia kwamba watu wa Lamadi wako tayari? Sasa nawaaga, na mimi nataka kuwaahidi kwamba nitarudi katika mkoa wa Simiyu.
Ndio. Tupo tayari kukupokea.
Hapa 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 ni pasha pasha tu. Bado fanyaje?
Tarudi.
Sana na kwaheri.
Mwenyekiti amesema nishukuru. CCM oye! Vijana kidogo, CCM oye! Wanalamadi, mmemwona mzee Wasira? Mmemwona mpaka kule? Kwa heshima na upendo mkubwa, nyanyua mikono wote miwili juu, wote kabisa, mpaka juu mpaka nyuma kule. Empeleka namna hii, rudisha huku, sema Samia Simiyu, Samia, Samia, Samia Wasira, Samia, Samia, Samia Nchimbi, Samia, Samia, Dr. Samia oye! Lamadi oye! Mnyenyekevu, mchapakazi, kazi endelee. Mwadilifu madhubuti, Tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote tutaungana nawe. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe. Mzee Wasira, karibu sana makamu mwenyekiti, tunakukaribisha. Mungu akubariki sana, asante sana.